قال العلامة الألباني رحمه الله وهو يرجح قول الجمهور في هذه المسألة. Nataka mwanzo الشيخ الألباني aenda kwa kauli ya kuwa kauli aljumhur ndio yenye nguvu, kuwa mahali popote mwezi ukionekana watu watakikana wafunge. Kisha akasema وقد اختاره كثير من العلماء المحققين. Hii kauli wameichagua wengi katika wanaovioni muhaqiqin, wanaovioni vigogo katika ilmu ambao wamekita mizizi katika ilmu. Kisha akatoa mifano mithl Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, والشوكاني في نيل الأوطار، وصديق حسن خان في الروضة الندية. Kisha akasema وغيرهم na wengineo. فهو الحق الذي لا يصح سواه. Sheikh Al-Albani asema hii ndiyo haki ambayo hakuna kauli nyingine itakuwa haki mbali na hii. Wala yu'ariduhu hadith Ibn Abbas liumurin dhakaraha ash-Shawkani rahimahullah, wala haigongani na hadithi Ibn Abbas kwa mambo ambayo ameyataja Imam Shawkani rahmatullahi alayhi katika Nail al-Awtar. Na hadithi Ibn Abbas ni pale alipoambiwa kuwa watu wa Sham waliuona mwezi kabla ya watu wa Madina. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sema, lakini sisi tuliuona siku ya pili. Quraib akamwambia Ibn Abbas, kwani wewe husadikishi kuona kwa Muawiya mwezi? Hakusema kuwa mimi simuamini Muawiya kuwa ameuona mwezi na watu wa Sham wameona mwezi. Qala hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa hapa hii hadithi wengine wakafahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuwa kila mmoja afunge na sehemu yao, na Imam Shaukani akaeleza kuwa haigongani na kauli ya jumhur, akatoa sababu pale. Kwa kifupi ni kama hivyo. Walaalla al-aqwa an yuqal inna hadith Ibn Abbas warada fi man sama ala ru'yati baladihi. Qaul katika zile sababu alizozitaja Imam Shaukani yenye nguvu kabisa ni kusema kuwa hadithi ya Ibn Abbas imekuja kwa yule aliyefunga kwa kuona kwa nchi yao. Thumma balaghahu fi athna'i Ramadan annahum ra'aw al-hilal fi baladin akhar qablahu biyawmin, kisha katikati ya Ramadhani ikamfikia habari kuwa nchi fulani wameuona mwezi kabla yao kwa siku moja. ففي هذه الحالة يستمر في الصيام مع أهل بلده حتى يكملوا 30. Katika hali kama hii basi atafunga na watu wa nchi yake mpaka akamilishe 30, kwa sababu hakupata habari mwanzo za kuonekana kwa mwezi kule. Au yarau hilalahu, au waone mwezi wao. Wabidhalika yazulu al-ishkal, na kwa maelezo haya ule utata utakuwa umeondoka. ويبقى حديث أبي هريرة وغيره على عمومه، تبكي حديث أبي هريرة na nyinginezo katika hadith zilizopokelewa kutoka kwa masahaba kama hii Ibn Umar, tabakia katika hali kama ile kuwa mwezi ukionekana kokote watu wafunge. Yashmalu kulla man balaghahu ru'yatu hilal min ayi baladin au iqlimin min ghairi tahdidi masafatin aslan, kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kisha akataja kauli Sheikh al-Islam. Na hapa yakusanya kila ambaye atafikiwa na habari za kuonekana kwa mwezi, awe nchi yoyote, sehemu yoyote atakayokuwa, bila ya kupima masafa aslan, kama alivyotaja Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi, na tumesoma maneno Sheikh al-Islam hapo nyuma. Kisha akasema Sheikh al-Albani, wa hadha amrun mutayassarun al-yawm lilghayati kama huwa ma'lum, hili jambo lawezekana leo sana, yajulikana hii. Walakinahu يتطلب شيئا من اهتمام الدول الإسلامية حتى تجعله حقيقة واقعية إن شاء الله تبارك وتعالى. Lakini jambo hili lawataka au lataka nchi za Kiislamu ziwe na ihtimam mpaka zihakiki ili jambo liwe litafanyika insha Allah tabaraka wa taala, bimaana iwe Waislamu wote ulimwenguni watafunga siku moja na kufungua siku moja. Wa ila an tajtami'a ad-duwal al-islamiyya ala dhalika, na mpaka siku hiyo watakapokusanyika nchi za Kiislamu katika kukubaliana katika hilo. Sheikh Al-Albani yasema fa inni ara, mimi naona, ala sha'bi kulli dawlatin an yasuma ma'a dawlatihi. Ndio mwisho wa maneno Sheikh Al-Albani. Asema mimi naona wafunge kila nchi na nchi yao, wala yanqasimu ala nafsihi, wasigawanyike baina yao katika nchi moja. Fayasumu ba'dhum ma'aha, wengine wafunga na nchi yao, wa ba'dhum ma'a ghairiha, na wengine wafunga na nchi nyingine. Taqaddamat fi siyamiha au taakharat, wao wametangulia katika funga yao au wamechelewa. Lima fi dhalika ma'a tawsi'i da'irati al-khilaf fi ash-sha'b al-wahid, ndani yake katika kitendo kama hiki kuna kupanua ile ikhtilaf na mzozo katika watu wa nchi moja, kama waqa'a fi ba'd ad-duwal al-arabiyya منذ بضع سنين والله المستعان, kama ilivyotokea katika baadhi ya daula za Kiislamu miaka michache iliyopita, wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii ndio kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, na sisi tusema kuwa ni kweli kauli ya jumhuri na nguvu na ina dalili, lakini mpaka kufikia huko ni kuwa kila daula, na simzungumzii mtu hapa, na baadhi ya watu watanasibisha kauli walete balaa, simzungumzii mtu, ni masala ijtihadia, na Sheikh Al-Albani ameona kuwa kila daula ifunge na mwezi wao mpaka watakapokubaliana kuwa watu wote wafunge na mwezi mmoja. Qultu وهذا تفصيل جيد من العلامة الألباني رحمه الله. Huu ni upambanufu mzuri sana aliueleza al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhi. والذي قررناه وذكرناه إنما هو للعلم, yale tuliyoyataja kule na kuyabainisha ni kwa ajili ya kuyafahamu, ni ilmu. Amma min nahiyati al-amal fa innana tab'un liimamina, ama katika kutekeleza sisi tumfuata kiongozi wetu. Mata amara bisawm sumna, pale anapotuamrisha kuwa tufunge tutafunga na yeye. Wa mata lam ya'mur lam nasum, na ikiwa hakuamrisha kiongozi na sisi hatufungi. Lialla yakhtalifa an-nas, isije ikaleta furqa baina ya watu. Watakuna kullu baladin laha ru'yatuha al-khassa, iwe kila nchi ina kuona kwake kwa mwezi hasa kuna kufungamana na nchi yao. وعلى كل حال أقرب الأقوال عمليا هو هذا قول iliyo karibu zaidi عمليا ni hii قول الشيخ الألباني رحمة الله عليه. فليس من معقول هينجي كديني أن نكون تحت سلطة واحدة بعضنا صائم وبعضنا مفطر. Tuko katika sehemu moja, nchi moja, kisha baadhi ya watu wamefunga na wengine hawakufunga. Fahadha yukhillu bil amn, hii yaondoa amani na utulivu. Wayujibu tashattut watafarruq, na yazidisha kusababisha watu kutofautiana juu ya kutofautiana kulioko. Na mimi nashangazwa na baadhi ya watu. Utaona baadhi ya watu ukiyazungumza kikweli masala ya bid'a na kadha, pengine aona wewe waleta furqa katika umma, na haya yaleti furqa, haya yaleta umoja, kwa sababu bid'a ndio iliyokuja ikaleta furqa baina ya watu. Lakini tukija katika masala haya Haswa ukiwapata khurafiyun. Nakumbuka wakati wa kadhi aliyepita, kuna wakati hutangaza kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani au mwezi muandamo wa Shawwal pamoja na nchi nyingine, kwa kuwa hapa pia umeonekana. Kisha ukaona haswa ahlul bid'ah, ukaona wamesimama dhidi ya kiongozi. Hakuna huu mwezi wa kuletwa na vikapu, huu mwezi wa kadha. La wallah, maadamu kiongozi amesema ni juu yetu sisi kumfuata. Pengine mtu aweza kusema lakini hiyo ni kauli ya Sheikh Al-Albani, na katika muasirin kuna wanaovyuoni wengi.